Mambo vipi ndugu yangu Mwangosongo?
Hivyo hivyo ndugu yangu. Sipo sawa kabisa yani. Napitia wakati mgumu sana ndugu yangu. Mpaka kuna muda nikifikiria nashindwa kuelewa kwamba mimi ni mtu wa aina gani labda. Napitia vitu vigumu sana, naona vitu vya ajabu. Afu nikiwaelekeza ndugu zangu mnaniona kama sijui nimechanganyikiwa. Lakini kiukweli tu nateseka, nateseka kwa sababu nikiangalia nyinyi ndugu zangu mna furaha zote. Naangaliaga sana, naangaliaga sana. Lakini kwa upande wangu haipo hivyo. Haipo hivyo. Nateseka.
Mimi mwenyewe nimeona toka tumetoka mjini kuja huku kijijini field ni kama haupo sawa kabisa. Da! Ila una shida kweli ndugu yangu.
Natamani sana kuwa kama wewe. Natamani na mimi hata kidogo tu nipate furaha ambayo wewe unaiona saizi. Nashindwa. Nashindwa. Leo hiki naona hiki, leo hii naona hiki, naona hiki, vya kutisha tu, vya kutisha tu. Nashindwa.
Pole sana ndugu yangu kwa mazito unayopitia. Ila naamini ukizidisha kuomba Mwenyezi Mungu atakusaidia.
Lakini nasali sana ndugu yangu. Nasali lakini wapi? Kila siku ni yale yale.
Mwangosongo.
Sakra, ah, Sakra, eh, Sakra.
Habari yako Emi?
Sakra, sina haja na salamu yako, ila kuna kitu nataka nikuulize.
Sawa, mimi nakusikiliza. Niambie.
Hivi wewe Sakra, tangu nimekuelekeza kuhusu ujauzito, ni hatua gani umeifanya? Au kichwani kwako unawaza nini? Maana sikuelewi. Naona uko busy na mambo yako. Huna ushirikiano hata kidogo.
Lakini Emi, kwani shida iko wapi hapo? Mbona mimi nilikwambia kabisa kwamba kuna kitu nakitafuta ambacho hicho kitabu. Alafu Emi, jambo ambalo wewe ulifahamu, hiyo mimba uliyobeba ambayo ni mwanangu mimi, maisha yake yote yanategemea hicho kitabu. Tafadhali Emi, nipe muda mama yangu.
Oh, ina maana hicho kitabu kina umuhimu sana maishani mwako kuliko hata ujauzito wangu mimi. Sakra, wewe ni mbinafsi sana. Sijawahi tegemea kuwa utakuja kunifanyia yote haya. Sakra, sikupendi.
Hivi unaongea na nani hapo?
Naongea peke yangu kivipi sasa? Kati si nilikuwa naongea na wewe hapa.
Ushakuwa chizi?
Usinifanye mimi chizi ndugu yangu. Wewe tumesimama hapa, mimi naongea na wewe. Nageuka hivi nashangaa tena ukuta nyuma yangu. Kugeuka huku sikuoni. Alafu sasa unaniambia mimi chizi kweli?
Mimi nimetoka zangu hivi nakuja hapa nije nikusalimie. Nakuja unaongea peke yako. Hivi una shida gani ndugu yangu?
Kifungo nilifanya wazazi, ila mimi leo ndo sote. Nimekubali ni mzazi, asa wapi mimi nilipokosea? Tatizo ilikuwa ni uzazi, ungesubiri labda singeza.
Ila ndugu yangu kiukweli tu, hii kijiji hakifai. Yaani mimi nimeanza kuongea peke yangu mimi. Mimi naongea peke yangu saizi, mimi naonekana chizi mbele ya ndugu zangu mimi. Wakanaona kabisa vitu ninavyoviona ni kweli, mimi naviona kabisa saizi mimi.
Okay, baki peke yako.
Yaani kweli hiki kijiji hakifai. Yaani kweli mimi kuongea peke yangu mimi. Na naona kabisa, yani naona kabisa naongea na mtu leo hii naonekana mimi ni muongo.
Kifungo nilifanya wazazi, ila mimi leo ndo sote. Nimekubali ni mzazi, asa wapi mimi nilipokosea? Tatizo ilikuwa ni uzazi, ungesubiri labda singezaliwa.
Sawa, hakuna shida kwa hilo. Lakini mimi nakufahamu vizuri kabisa wewe kwamba wewe tabia yako ya umbea. Alafu mimi kuna kitu changu kidogo kimepotea.
Nadhani unakifahamu kitabu changu cha Sakra. Unakifahamu vizuri kabisa. Kuna mtu amechukua. Je, katika pita pita zako huko hujasikia habari yoyote kuhusu kitabu changu?
So dakta, habari ya umbea ni kazi yangu hapa kijijini, yani huku na huku, huku na huku, yote yanafika kwangu. Nimekosa tu kazi ya uandishi wa habari, lakini sina taarifa yoyote kuhusu wewe kijana mtulivu.
Sasa naomba nikupe kazi, na kama ukifanya vizuri kazi hii, basi kuna zawadi nzuri nitakupa. Nahitaji kitabu changu mimi nikipate, kitabu cha Sakra, na kama ukifanikiwa nitakupa zawadi nzuri sana. Utanikuta nyumbani pale. Zingatia nilichokwambia.
Sakra, Sakra, toto tulivu limejaa midevu hilo, limekuwa tulivu. Nilikuwa na mwana mbali huyu kijana huyu. Enzi za uhai wa babake alikuwa mtulivu sana, babake alikuwa na mambo mengi ya mfunza.
Hicho ambacho nakiongelea wewe, hicho ni kitabu. Na ni kitabu cha urithi wa wazazi wangu. Tafadhali nakomba nipe muda. Nikisha kipata tu nitakuja kuongea na wewe mama yangu.
Sakra, naona hatuelewani. Ila kuanzia leo hivi ninavyosema, kila mtu ashike njia yake. Mimi sitoshindwa kulea ujauzito wangu. Naona haya makaratasi yako ni yana umuhimu sana maishani mwako.
Bila ya wewe hakuna. Nakupenda wewe, si unajua, sijebadilika utaniwa na pressure pressure kinitosa tosa, iwe kwa kifo na uzima, niwe na wewe daima, usiniache me till I die. Sijaona, sijaona kama wewe, wewe. Sijaona, sijaona kama wewe, wewe.
Naona ulikuwa unasikiliza mazungumzo yetu. Wewe ni nani?
Sikiliza wewe nikwambie. Yule mwanamke ambaye ametoka hapa ni mwanamke ambaye mimi ni mke wangu. Sikiliza. Mambo ambayo unaendelea kumwambia ili yeye aniue mimi. Zindaba. Zindaba.
Huwa sicheki na sisimizi kama nyinyi. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Kuzunguka zunguka kwenye kilinge changu bado. Amalira. Amalira. Nitakufinyanga finyanga.
Ninaona unajiamini sana wewe. Tena unajiamini na una ujasiri mkubwa sana. Na isingekuwa hiki kilinge mimi ninakiheshimu. Wewe. Wewe. Wewe.
Mimi swala la kuua kwangu sawa na kutafuna bigiji na kuitema na kuifinyanga finyanga. Wewe nitakutafuna kama bigiji.
Zindaba, zindaba. Kwa leo inatosha. Bye.
Dogo. Unajua dogo, wewe umezidi sana sifa.
Alafu sana sana sipendi unapofanya sifa mbele ya mwalimu. Anakuona kama ndo wa maana sana, kwamba ndo jemedari. Kumbe ni takataka tu kama mimi yani. Wote tuko 0 0.0.
Nadhani umejisaulisha ndugu yangu. Mimi ni komando siku zote. Ndio maana mwalimu ananiaminia sana mimi kuliko wewe.
Eti komando, wewe sio komando. Wewe ni mganga mchawi, yani mchawi. Sawa. Haupo kwenye ukomando. Umesikia? Sasa umesikia leo tunaoneshana umwamba. Nani ajulikane nani mbaya hapa.
Wewe nakufananisha.
Hata kama tujamaliza mafunzo ni lazima tunyoshane ndani ya huu uwanja.
Sasa baba, wewe umeingia kwenye mtumbo wa kipwengo. Leta show, nikuoneshe show. Utakuja au utakuja? Nakuja. Sasa baba, ngoja tuondoke, tunahamia kule South. Iwa papa man, iwa mkinga man. Sasa baba, wewe ni Zuchu tu. Tuondoke.
Ni Zuchu.
Wewe ni Zuchu.
Naanza, sawa, naanza.
Wewe mama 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 mama. We hizi koti hili.
Mangungu huyo.
Watoto wazuri, hamjambo?
Hatujambo Mangungu.
Ehe, nipe hizo mpya.
Ndio maana tumekuja kwako. Hivi Mangungu, kuna taarifa gani sasa hivi iliyopo hapa kijijini?
Mmekuwa wapole, mmekuwa wapole kama mjomba wenu Sakra, amekuwa ni kijana mtulivu sana. Naona mmelisi eh? Naomba niwaulize swali. Mshaipata taarifa zozote kuhusiana na kitabu?
Ya kitabu? Hatujapata hapo taarifa yoyote. Je, mwenzangu?
Mimi sijapata taarifa yoyote.
Okay, sawa. Mimi naomba tu muende, ila mmekuwa mna tabia nzuri sana, mmekuwa wapole sana. Mnasoma darasa la ngapi?
Mimi nasoma kidato cha kwanza.
Wewe?
Nasoma darasa la pili.
La pili. Na mimi kama mbea wenu wa kijiji nataka niwasaidie kitu kimoja eh. Mwalimu wenu anapiga fimbo sana eh?
Ndio.
Anachapa. Zinauma.
Ndio.
Na wapaka dawa kama mnabana shavuni, ukibana shavuni tu. Fimbo haziumi aka hapa na washika aka kamoja. Aka huku unavyopigwa pale unabana humu makwapani. Fimbo haziumi, meno 32 nje, wala fimbo haziumi. Na weye shika haka.
Asante.
Asante.
Aya, nendeni.
Sawa Mangungu.
Nimewapenda, mmekuwa wastaarabu sana nyie. Watoto wastaarabu hawa kama Sakra. Na Sakra naye madevu hii ila kapole ka kijana kale katulivu. Na mabinti nao wamelisi.
Nilikwambia ndugu yangu, haya mambo wewe huyawezi. Niachie mimi nikuoneshe. Umeona kitu hicho?
Familia, unajua teacher kumalizia hili funzo.
Unajua wewe mwalimu akowae. Acha kujikuta kama Asha Mashauzi. Ngoja tukuoneshe.
Mimi nipo tayari hapa. Tuone naye unachokitaka, tunachokitaka. Unachokifanya.
Tulia hivyo.
Dogo. Mimi nilikwambia punguza kama malaya. Angalia vitu ambavyo unaniletea, si najisi hizo.
Sasa ndugu yangu, hivi vitu wewe huvijui. Mimi nimevileta hapa kwa sababu tunajua hivi matumizi yake.
Oh, kama malaya. Punguza malaya dogo. Hamna mtu dogo, twende. Sisi wajinga dogo. Beba kondomu zako hichi mimi sasa.
Karibu wifi yangu.
Asante sana wifi. Habari hapa nyumbani?
Si tuko poa. Unaendeleaje?
Mungu anasaidia.
Ndio wifi, umependeza wifi yangu. Umetoka wapi?
Nilikuwa zangu kliniki.
Wow. Vizuri, mtoto anaendeleaje?
Mungu anasaidia kabisa.
Nafurahi kusikia hivi.
Habari zenu?
Salama kaka, shikamoo.
Marhaba.
Karibu.
Asante sana. Vipi? Ana shida gani huyo?
Yule kaka ana ujauzito.
Ana ujauzito?
Ndio.
Amepewa na nani?
Kwa kaka Sakra.
Emi.
Abe shemeji.
Nasikia una ujauzito wa Sakra.
Ni kweli shemeji. Nina ujauzito wa Sakra.
Oh. Hongera sana. Na nimefurahi kusikia hivyo. Haya, endeleeni na shughuli yenu.
Sawa kaka.
Vipi ndugu? Ndugu yangu nina mapya. Hayo mapya yanahusiana na huyu ndugu yetu Mwangosongo. Tukakaa kikao pale cha watu wachache, japokuwa wewe ndugu yetu haukuwepo. Tulikuwa tunajadili lile swala ndugu yetu huyu Mwangosongo, yani kuna mauzauza fulani anayapitia. Sasa tukasema kwa nini tusimpigie mama yake tumuelekeze? Tukawaza tukasema ndugu yetu Dula ana namba mama yake. Na huyo tukishampigia mamake labda atatuelekeza matatizo anayoyapitia mtoto wake, labda anayajua. Umeona? Ndio tukasema ngoja tumpigie. Na hivi nikasema nilipotoka ndani kuja hapa, ndugu yangu nimuelekeze. Haya ndio alionileta hapa, ndio nikatoa. Si unajua mimi sina haka.
Basi sawa. Kama nyinyi ndugu zangu mlikaa wakati mimi sipo, siwezi leo kwa sababu najua wote katika ya kujenga. Oh, zaidi na kuhusu namba mama hamjakosea, mimi ninayo. Na tutajaribu kumpigia simu ili tuweze kumwelekeza tuone anatupa ushirikiano upi. Kwa sababu unajua bwana, mambo wakati mwingine zakati tunakaa tunahangaika, kumbe ni vitu hivi jamaa hajaanza navyo hapa. Si ajabu toka huko kwa matatizo anayo. Kwa sasa zakati tunahangaika afu kumbe mzazi anajua nini shida mwanae. Kwa hiyo ni wazo zuri. Mimi naona ni wazo zuri. Tufanye hivyo kama wenyewe mliwaza.
Mpigie ndugu yangu.
Halo.
Shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Salama, habari za huko? Mama samani, unazungumza na kijana wako anaitwa Dula, ni mwanafunzi mwenzie.
Ni mwenzie na mwanangu Mwangosongo.
Ndiyo.
Sasa mama, mpaka nakupigia simu hii kuna mambo naomba tukuelekeze.
Kuna tatizo gani?
Hapa.
Sisi ndugu yetu bana, toka tumefika eneo hili kuna changamoto kaza kaza yuko nazo. Yaani kwa ufupi amekuwa ni mtu ambaye anapitia matatizo mengi, mauzauza kila siku.
Anaona majini, mara sijui na vishauri avioni, mara sijui ila kwa mtu kupitia changamoto na anaongea mambo kushikisha kila muda.
Majini tena?
Ndio. Sasa sisi mpaka tunakupigia simu hii kwanza tunataka tukutaarifu, lakini pia tulikuwa tunaomba kama utaweza kuja huku tulipo.
Wapi kwenyewe huko?
Tupo kijiji kinaitwa Kilamba.
Ah?
Kinaitwa Kilamba ndio tupo huko.
Mungu wangu. Kilamba?
Mama Kilamba.
Karudi nyumbani.
Hajui ndo alikotokea, karudi nyumbani hajui ndo alikotokea. Ae, ndo asili yako Sakra, uko ndo ulikopatikana.
Seven Empire ni watengenezaji na wauzaji wa furniture aina gani?
Tunazungumzia yani kuna vitanda vya sofa, kuna dressing table, kuna kabati, lakini na vinginevyo vyote vinapatikana Seven Empire. Lakini tunakuambia kitu kimoja, kwa mawasiliano zaidi tupigie namba hizi hapa 06 13 36 24 44, na hii hapa nyingine 07 88 63 60 01. Unatupata hapo.
Na tunasema Seven Empire ndiyo kiboko yao.
Seven Empire ndio kiboko yao.
Oh, ae, ah. Karudi nyumbani hajui ndo alikotokea, karudi nyumbani hajui ndo alikotokea. Ae, ndo asili yako Sakra, uko ndo ulikopatikana.